Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watukufu, ndugu zangu katika imani na ndugu zangu katika ubinadamu, ndugu zangu katika Uafrika, ndugu zangu katika Utanzania, amani yake Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwana wa Adamu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia, kunipa neema ya afya na kuendelea kunipigania. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya na pumzi mpaka kufika Shaban. Bado tuna masiku machache tuifike Ramadhani ambayo ni mwezi mtukufu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameishusha Qur'ani ndani yake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu katika funga tunazotaraji kuzifunga, basi utujalie tufunge na upokee funga zetu na tuwe wachaji wa Mungu. Leo nitabadilisha mada, nitakwenda kuhusu maradhi tu. Naona kuna baadhi ya watu wamekuwa wakinipigia simu sana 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 nje na ndani ya nchi, wakitaka nitoe ufafanuzi tofauti ya sukari ya Mungu na sukari ya ushirikina. Na naomba sana mnielewe wapenzi watazamaji. Kwanza, tatizo kubwa lipo, watu wengi sana wamelewa na tiba za kishirikina. Yaani wengi, hasa sisi Waafrika wengi wetu tunapenda sana ushirikina. Na kwa nini tunaupenda sana? Kwa sababu ni wavivu wa kufikiri. Ushirikina una msaada kweli, msaada unao, sababu ni nguvu ya shetani, ni shetani atakupa msaada. Na wengi, mmoja kanipigia simu ananiambia, Shekhe, mimi nahitaji uje unipe jini niwe na liwe linanitengenezea pesa. Subhanallah. Nikamuuliza unafanya kazi gani? Akasema nafanya biashara. Biashara gani? Akasema mimi nauza chipsi. Una mtaji wa bei gani? Sana mtaji wa 500,000. Nikamuuliza kwa siku unapata wateja? Sana napata. Nikamuuliza kama unapata wateja, unataka jini kiumbe asiyeonekana yeye anakuona, uje umtumikishe ili iwe nini? Ashe, nimechoka na umaskini. Nikamuuliza Mungu hawezi kukuondolea umaskini? Mwenyezi Mungu hawezi kukuondolea umaskini na unyonge? Nikamwambia fanya biashara, muda wako bado. Ukifika muda Mungu atafungua milango ya riziki, utashangaa pesa inapotoka. Na utaona watu wote wajinga, ila wewe ndio una akili. Sasa napata simu nyingi za watu wajinga wengi na watu wenye akili nyingi. Tatizo nililoliona, watu wengi sana tunapenda vitu vya rahisi rahisi, yaani vitu vyepesi vyepesi tu. Mtu anafikiri maisha ni kitu cha mchezo mchezo, kitu ambacho Mungu amekipa thamani. Maisha si kitu cha mzaha, Mwenyezi Mungu amekipa thamani. Kutafuta pesa, ndugu zangu Waislamu na msio Waislamu, ni kitu rahisi sana. Kuipata pesa kila mmoja anapata, lakini kuifanya ile pesa izae, kuizalisha pesa, kuizungusha pesa ndio shughuli kubwa sana. Shughuli kubwa sana ni hapo, kuitunza pesa, kuidhibiti pesa, izae, izunguke. Ukianza na milioni 10, baada ya miaka miwili uone milioni 100. Ni shughuli kubwa sana, shughuli kubwa sana. Washirikina wanaangalia hapo hapo, wachawi wanakuangalia wewe, watu wema wanakuangalia wewe, watu wazuri wanakuangalia wewe, ndugu wanakuangalia wewe, watu wenye husuda na kijicho wanakuangalia wewe. Kupita katikati yake ni shughuli sana, ni kazi kubwa mno. Kwa sababu gani? Watu wamechukuliwa mawazo kwamba mpaka inafikia mtu anakwambia mimi nina pete ya kufanya upate pesa. Hivi wewe huna akili? Wewe kama mtu anayo pete ukivaa unapata pesa, yeye kwa nini avae hizo pete ili awe tajiri? Kwanza aanze yeye. Atakwambia mganga jigangi, sawa? Wadogo zako wape, watoto wako wape, shemeji zako ulikolea, umeoa wake, wale sio familia, wale ni sehemu ya shemeji, ni ndugu, wapatie hizo pete za uganga ili wawe matajiri. Nazungumza leo, nataka niwaambie ukweli, watu wengi hasa sisi Afrika ni wavivu wa kufikiri. Hakuna dawa ya kukufanya wewe uwe tajiri. Utaingia kwenye shiriki bure, utaenda kwenye Freemason ipo siku bure, kwa sababu ya ujinga na uvivu wa kufikiri.
Watu wanadanganywa sana. Nimekuwa napigiwa simu mpaka kutoka Omani. Mtu mmoja yuko Omani, yeye ana kidonda cha sukari. Sikumuona, lakini alivyonieleza tu, samani umetaja Omani, msije mkachukia mkafikiri kwamba watu wa Omani wote washirikina. Wala siwazungumzi vibaya watu wa Omani, ni jamaa zetu, wanatusaidia, tunasaidiana, tunaishi vizuri kwa kuelewana. Lakini hata penye wema wajinga wapo. Huyo bwana akanipigia simu akaniambia, Sheikh, mimi na kidonda naishi nimelogwa. Nikamwambia hebu nieleze unasikiaje? Akanieleza. Nikamwambia Sheikh, tena hata mkewe amemkimbia, mke hayupo amekimbia. Nikamwambia Sheikh, hicho kidonda ni cha sukari. Sukari unao? Akasema ninayo sukari ndio, lakini kidonda nimelogwa na hii sukari naona sio sukari, nimelogwa. Nikamsikiliza, nikamwambia Sheikh, sikiliza, wewe kulogwa, hiyo sukari sio ya kulogwa. Hiyo sukari ni sukari inayotokana na vyakula, au inaweza kuwa katika ukoo wenu, generation yenu, kuna tatizo la sukari. Sasa kutokana na watu wengi sisi Waswahili au binadamu wengi, sio Waswahili peke yao, tumezoea mtu akitaka kukutibu kwanza mpaka aanze kukutisha. Kukutisha. Kuna jini mkubwa humo, kuna. Nikamweleza ukweli kwamba bwana, wewe hiyo ni sukari, nikupe patie hizi dawa utatumia, baadaye kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu wewe utapona. Yule bwana akakataa akasema hapana, mimi nataka kwanza unitibu sukari, unitibu uchawi. Nikamwambia shekhe, wewe una uchawi. Oh, mke amenikimbia. Nikamwambia mke amekukimbia, huna nguvu. Wewe una tatizo la sukari, tukitibu hiyo sukari kidonda kitapona. Chakula unachokula, kaambia mimi nakula wali. Omani wengi wanakula vitu vya ngano, vitu vya wanga tu. Wallahi yule bwana tumevutana, mimi nikasusa pale nikachukia, nikamwambia basi bwana tafuta mtu mwingine. Yule bwana amekaa pale, ndugu yake mmoja akanipigia tena, tumevutana sana kwa muda mrefu. Nataka nieleze ili watu wajue, watu waache ujinga. Akaenda kwa mtu mmoja akamwambia ni kweli amelogwa, atume pesa, atatibiwa, sijui itachinjwa hiki, sijui kitachinjwa hiki. Akatuma pesa, imekwenda. Ametuma kama liale 400. Liale 400, liale 100 ni shilingi 600,000 kwa chenji. Sijui mpaka 7 inafika. Kwa liale 400 karibuni milioni 2 na ushei. Yule bwana ngoma iko pale pale, sukari imesimama pale pale. Ikabidi wakamshurutisha jamaa zake, akanipigia. Nikamwambia shekhe, mimi nitakubali, nitakupa tiba ya sukari, lakini kwa sababu imani yako imekwenda huko, hebu iondoe hiyo imani, muombe Mungu akupe imani ya dini, imani ya kukubali kadari. Wallahi yule bwana akaniambia sawa shekhe, nilikosea sana. Akaniambia jambo la kwanza, yeye mwenye tena imani kamuingia, yeye mwenye mgonjwa. Akaniambia shekhe, natuma shilingi 500,000 kwanza ukawapatia watoto wa madrasa, utafute madrasa ambayo ya kimaskini sana, wapatie ile shilingi 500,000 zote. Na wallahi Mwenyezi Mungu ni shahidi. Yule bwana akatuma, mimi nikafanya kama alivyoniahidi. Na bahati nzuri dunia hii ni kijiji, nikamwambia nitakwenda kwa video call. Kwa video call na uhesabu jinsi itakavyokuwa nawapatia, na wao watatoa shukrani, asante kwa shilingi 500,000. Unajua dunia leo huwezi kuibia watu kijinga jinga tu. Yule bwana bahati nzuri akawa ni mkweli, akatuma hiyo pesa. Mimi nikatafuta hiyo madrasa, nikapeleka, nikapiga video call, akaona watoto kimaskini, madrasa kimaskini ya kinyonge, mwalimu maskini. Nakumbuka mwalimu alisema nimpe shilingi 200,000. 300,000 yote iliyobaki akasema wagawie hao watoto yote. Na nikamwambia angalia mwenyewe na mwenye madrasa huyu hapa. Tukawagawia ile pesa yote ilivyomaliza, mimi nikamwambia basi shekhe, hilo ndio zinguo lako. Nilichofanya mimi nikamtumia hizi dawa. Yule bwana sukari yake ilikuwa ni kali mno mno, imeshamla. Alitumia kwanza hizi tatu, mwili wake ukakaa sawa, tukamtumia tatu zingine. Leo hii yule bwana ni mzima wa afya, kidonda kimefunga na anaendelea vizuri. Nataka niwaeleze watu wajinga, ujinga sio matusi. Ningesema watu wapumbavu ndio matusi. Yule mtu Mungu amejalia sasa hivi ni mzima mzima wa afya, lakini kamwambia kuhusu chakula, jitahidi usile sana vyakula vya wanga. Wanga ni hatari sana kuliko hata mafuta. Nayasema haya kwa sababu sisi Waafrika ni watu wa ajabu sana. Yaani tunataka tuishi kwa matumaini ya kijinga, ya kijinga, ya kishirikina.
Mtu ukimweleza ukweli hataki kuamini. Hataki kuamini. Na kuna watu wameathirika na lugha tu, sio tiba, lugha tu basi. Lugha tu. Mgonjwa anataka umfate yeye anavyotaka. Huwezi kutibiwa ndugu yangu, mtadanganywa sana. Watu wanatafuta pesa sasa hivi. Maisha ni magumu. Mtu yuko tayari kukuambia jambo lolote la uongo. Hakuna pete inaweza ikakuletea hela. Hakuna pete ya uganga duniani, huo ni ushirikina. Na mimi niwaelezeni ndugu zangu Waislamu, katika dhambi mbaya ambazo siku ya kiyama ukifa unazo, Mungu hatakusamehe, ikiwemo dhambi ya ushirikina na uchawi. Kwani ukifanya tiba tu ya kisheria huwezi kupona? Na kama unaona una uchawi, zipo tiba za kubatilisha uchawi ambao unakuzuia mambo ya kheri. Ni kweli uchawi unaweza kukuvurugia maisha. Uchawi unaweza ukawa unaugua maradhi ya ajabu ukavuruga maisha. Tumia tiba ya kisheria yako, mafuta kama haya ya zeituni, tumia. Sio mafuta tu mradi mafuta. Kuna watu wanachukua mafuta wanafunga kama hivi, wanaweka alimiti, alititi, kibiriti, upele, anaweka mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu, anachukua mafuta ya alizeti anakupatia, anachukua mafuta ya olive oil, anatafuta jina zuri la Kiarabu anayapa, anaweka lebo, anakuwa anawatumia watu, anaambia mafuta ndio hapo zetu. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi ni wajinga na dunia ni ya wajinga. Jamii ukiambia ukweli haikuamini. Ukiambia propaganda ndio inaona hapa ndio sehemu husika. Kwa hiyo jamii inaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa nirudi kidogo kwa sukari kwa haraka haraka, dakika mbili. Sukari na pressure ni maradhi mabaya sana, matatizo yote katika afya ya mwili wa mwanadamu. Labda nizungumze hilo. Sukari na pressure inaweza kukusababisha ukaharibika figo. Figo zikaharibika kabisa. Figo zote mbili zikafeli. Sorry. Sukari na figo zinaua na kupoteza nguvu za kiume kama utaifanyia mzaha. Sukari na figo kama sukari na pressure, kama ni pressure ya macho huwa inaweza kukupiga hata macho usione kwa kipofu kabisa. Kama ni pressure ya damu inaweza ikakuharibu mwili wako wote, uko katika hali ya hatari ya kupata maradhi ya kiharusi au stroke kwa lugha nyingine. Sukari inaweza, pressure inaweza kukuletea shinikizo la damu ukaanguka ukafa ghafla. Sukari inaweza ikaharibu mpaka nguvu za kiume, ikakusababisha ukakonda ukawa kama mwathirika wa ukimwi, ikakufanya macho yako yasione mbali, ikakufanya ikaleta watoto wa macho ndani ya macho, na ikakufanya kuwa kipofu kabisa kabisa. Sukari. Kuishi na sukari kunataka akili nyingi na uvumilivu na kukubali utashi wa Mungu na maradhi yaliyokufika. Sukari unapaswa uwe makini kwenye chakula. Achana na nyama nyekundu, wazungu wanaita red meat. Kula white meat, nyama ya ndege, ngozi usile, kula steak ya ndani. Sukari ni ugonjwa hatari sana. Ni ugonjwa hatari sana. Na sukari wengine wanadanganyana kwamba inatoka kwa mazoezi, na kwamba mazoezi yanatoa sukari. Unajua Waswahili wanasema miluzi mingi hupoteza mbwa. Sukari haitibiwi kwa mazoezi bwana. Mazoezi ni haki ya mwili wa kila mwanadamu, ufanye mazoezi. Nani kwambia sukari inatoka kwa mazoezi? Basi kama hivyo wanajeshi wasingeugua kisukari. Sababu wanajeshi maisha yao yote ni mazoezi. Maisha ya wanajeshi yote ni mazoezi. Sasa sukari mbona inawapiga vizuri tu? Nendeni mkaangalie kwenye makambi yao. Kwa hiyo mazoezi hayamalizi sukari, ila mazoezi yanaimarisha mwili kuepukana na maradhi mengine na homa za hapa na pale, na kufanya mwili uwe very strong, uwe na ukakamavu. Sukari usisubiri ikakumaliza ndio uanze kufuata masharti. Watu wengi usubiri sukari na umalize ndio wanafuata masharti. Kumbe ni mawazo bado ni ya kitoto ya kutokujua. Inatakikana uzingatie masharti ya sukari kabla haijakupiga. Ikisha kumaliza huwezi hata ukisema ufuate masharti, it's too late. Ni sawa na polisi anakuta mtu kamshikia kisu mtu. Yule mtu anamwambia mwenzake nataka nakuchoma kisu. Alafu polisi amesimama pembeni na bunduki anamwambia wewe mchome tu, ukimchoma ndio nakukamata unakwenda jela. Huyo sio askari. Huyo ni mjinga, ajua hata kazi yake.
Askari anatakiwa aokoe maisha ya yule raia mwema anataka kudhuriwa na mtu mwovu. Kama ana silaha halati juu kwanza, apige risasi juu. Yule bwana ahamanike. Ikiwezekana atumie mbinu yoyote ya askari wake amdhibiti kabla hajamchoma. Sasa askari mjinga atasimama, ataambiwa mchome. Tulia kuchome. Hiyo itakuwa attempt murder. Hiyo itakuwa attempt murder. Huyo sio askari. Umesaidia nini? Na ndio maana askari wengi taratibu zao huenda kuziwia tukio. Mkisema tunaandamana, kabla mjaandamana wamefika. Kuziwia zile ghasia na uharibifu usitokee. Huo ni mfano tu bwana natoa. Kwa hiyo na wewe kama una sukari, kama una pressure, jaribu kudefense kabla haijakuletea madhara. Sasa sukari za kishirikina zipo, za kichawi kabisa. Mtu anakuloga sukari au pressure. Utaijuaje? Sukari ya uchawi au pressure ya kichawi ukienda kutibiwa haiponi, haishuki. Wenzako wote wanafuata masharti, wewe hata ufuate masharti usiku na mchana, haishuki. Sukari hiyo tafuta watu wenye uwezo wakupe tiba ya kubatilisha uchawi mwilini, alafu tumia dawa ya sukari, utakaa sawa. Achana na ubishi na tupunguze ujuaji tusiojua. Watu wenye sukari, hizi dawa naomba niwaeleze, ni dawa moja nzuri sana. Watu wengi wamekuwa wakifaidika na hizi dawa, na bahati nzuri tunawatumia kokote waliko, kokote uliko. Wengine wanasubiri ati ngoja tufunge mwezi wa Ramadhani sukari ishe. Nani kakwambia ufunge na malisha sukari? Unajua, hebu tupunguze kidogo mambo ya ujanja ujanja. Na hiyo yote binadamu kutokukubali tiba itakayoleta msaada kwake ni uvivu wa kufikiri, kutaka vitu vya bure. Yaani wengi wetu Waswahili tunapenda vitu vya bure bure tu basi. Mtu anataka ajengewe msikiti, anataka awekewe maji msikitini, umeme alipiwe. Yaani yeye akifika kisali aondoke tu. Sasa wewe ndio dini hiyo kaka? Hata mwili wako unaonea ubahili. Sukari ni hatari. Hatukatai kufa, mimi nitakufa wewe na yule. Tunachokataa mateso. Vidonda vya sukari vinanuka. Ukiwa nacho Mungu atusamee na tuepushe na hivyo vitu. Hata mkiwa anakukimbia kitanda na kuhama chumba, hawezi kustahimili. Wallahi hawezi kustahimili. Mwenyezi Mungu atulinde na atukinge na maradhi hayo. Pressure ni ugonjwa hatari, una paralyze, unapigwa stroke, unajisaidia haja kubwa kitandani na kuja anazua mkeo. Kwenda kujisaidia chooni huwezi, labda ubebwe. Kwa hiyo mtu akiwa na sukari, akiwa na pressure kwa dunia hii, na ndio maana daktari anayekutibu sukari na pressure anakuambia daktari ni wewe mwenyewe kwanza zingatia miko. Zingatia miko. Sisi tutakupa maelekezo mazuri kabisa sukari, usile hiki, usile hiki, usile hiki, ishi kwa system hii. Na dawa zetu tutakupatia inshallah. Utajikuta sukari inakwisha. Tunachokwenda kutibu sisi hatutibu sukari, tunakwenda kuitengeneza kongosho, kuipatia nguvu ili iweze kuzalisha uwezekano wa kutema insulin ya kwenda kuiyayusha sukari inayoingia mwilini kutokana na vyakula. Sababu vyakula vyote vina sukari, huwezi kuviepuka. Hata ule ugali wa dono una sukari, ule sembe ina sukari, ule mchele wa brown una sukari, ule mandazi ya ata ina sukari. Hata iwe vipi sukari ipo, japo sio kwa kiwango kikubwa, kwa kidogo ipo, italeta madhara. Na ndio maana ukila chakula sukari inapanda sana. Hata kama umekula kidogo, lazima sukari ipande, kwa sababu asili ya chakula ni sukari na wanga, na wanga ni mbaya kuliko sukari. Wanga ni mbaya kuliko sukari. Kwa ndugu yangu, usije ukajihatarishia maisha kwa kudharau watu, kwa kudharau vitu. Sukari inapona, pressure inapona vizuri tu bila wasiwasi yoyote. Vidonda vya tumbo vinapona na utafunga Ramadhani na utaishi kama wanadamu wengine wote. Mwanamke ambaye apata ujauzito anazaa, dawa zipo na uwezekano upo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu insha Allah akikujalia ukatupigia simu, kama uko nje tumia WhatsApp, kama uko Tanzania tumia namba ya kawaida. Message ukituma tukujibu na wala hatusomi. Sukari ya kishirikina iko, hata ukimwi unaweza ukalogwa tu ukimwi, ila omba Mwenyezi Mungu akuepushe wewe na sisi tusifikie kwenye mitihani hiyo.
Leo nimeamua nizungumze hili, watu wengi sana wamekuwa wananiuliza, nafikiri mmepata faida. Nafikiri mmepata faida. La mwisho nataka niwaeleze. Mtume sallallahu alayhi wasallam, unaweza kuwa umesoma dini lakini humuelewi anachosema. Na ndio maana kumekuwa na itilafu nyingi katika Uislamu. Ni kuto kumuelewa Mtume. Mtume anasema hivi, kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Hapa Waislamu wakapindisha ulimi, wakafanya kila ugonjwa una kisomo. Hebu tujaribuni kuwa wakweli na tuongeze ufahamu wetu. Tusilazimishe vitu ambavyo haviingia akilini. Tutakuja tunaumiza watu. Leo imefikia kila anayejua kusoma Qur'an anasema yeye ni tabibu, ni mganga, anaweza katibu. Ni uongo. Tena uongo wa mchana kabisa. Si kila anayejua kusoma Qur'an anaweza kuwa tabibu. Si kila asiyejua kusoma Qur'an hawezi kuwa tabibu. Hivi vitu vina, na mnisikilize kwa makini. Haya mambo Waislamu ya kulazimisha vitu ambavyo havipo katika misingi ya kidini ndio yanatufikisha hapa tulipofika. Sasa kuna watu ambao ni wajinga tu, wameumbwa hivyo kwa ni wajinga, hawawezi kuchanganua mambo. Wanaingia katika majumba ya ibada lakini IQ yao ni ndogo sana ya kufikiri. Mtume amesema kila ugonjwa una dawa, sio una kisomo. Na ndio maana kukawa na taaluma mbalimbali. Hii elimu tunayosoma madrasa, tunasoma in general education. Tunasoma in general. Hakuna anaye specialize. Sasa ukisoma in general, akili ya kufanya utafiti inabaki ni kwako. Qur'ani imetaja mimba inavyoingia, namna ya kuzaa. Mungu atataja namna ya kuingia mimba, namna ya kuzalishwa ishindikane. Mtume atakufafanulia. Na yeye mtume lazima umuelewe. Na ndio maana kukawa na mahospitali. Mgonjwa anapoenda kutibiwa hospitali na daktari ambaye si Muislamu, sio Muislamu, hajui msikiti wala kanisa, tena Benian, akifa anachomwa, anasema Mungu kosa, mimi kosa, Mungu pata nini? Mungu pata jivu. Anakutibu na unapona. Lakini anapokutibu wewe, jambo la kwanza unasema inshallah, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie nipone. Angalia kauli hiyo. Na hata hivyo ukisema unaona? Na hata hivyo unaposema nijalie, hiyo ni dua. Na dua inaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo tusidanganye watu kwamba kisomo cha Qur'ani peke yake, hata mtu kama anaumwa appendix, mtu anaumwa mshipa wa ngiri, eni imempinda, anatakiwa afanywe operation, wewe unamleta hapa unamsomea. Sisemi kisomo hakina msaada, kina msaada, lakini Mungu kuna watu amewapa utaalamu sasa wa kupasua ili ile Qur'ani ilete msaada pale kwenye jambo ambalo lina utaalamu wake. Kwa nini mahujaji wasio wanaenda pale airport wanamwambia tu nani ndege, leteni turushe ndege mahujaji? Sababu anaenda kwenye ibada tukufu, tunakwenda kuona kaburi la Mtume, tunakwenda pale alipoishi Mtume na Ibrahim. Kwa hiyo tutarusha ndege kwa visomo vya Qur'ani. Watu wanaanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki. Ndege huu inawezekana? Haiwezekani. Apatikane pilot mtaalamu wa kusoma geography, ajue hapa napoelekeza ndege ndio Maka, nitatua Jidda. Na kweli anakwenda na anajua nitakwenda masaa mawili, yakipita nitaanza kuuliza Jidda nimeiacha wapi, kulia au kushoto? Baadaye anaanza kushuka, anapewa mwongozo. Ina maana mnaye mtaalamu, na ndio maana Mungu akasema hawawi sawa wanaojua na wasiojua, na kama hamjui jambo ulizeni wanaojua. Kwani Mungu akusema Waislamu tu wanaojua? Ina maana hata wasiokuwa Waislamu madamu wanajua, wanapaswa kupewa heshima kwa taaluma zao. Sasa hapa napenda niweke wazi kwamba watu tuache kuwadanganya kwamba kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akamtoa jini mtu. Uongo wa mchana kabisa kweupe. Sio kwamba Qur'an haiwezi, wewe ndiyo huwezi. Niishie hapo, ya kusema ni mengi na ya kuzungumza ni mengi, na maneno ni nyama ya uge. Waswahili wanasema nyama ya uge ni ile nyama ya mpira, kama unakuwa mpira unatafuna, kumeza unashindwa, kutema unashindwa, unabaki unatafuna. Kwa hiyo naweza nikamaliza muda wenu alafu ikawa shida. Lakini watu wenye sukari, pressure, vidonda vya tumbo, Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mishipa wangili enia, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mtu anayeanguka kifafa, kifafa hasa ambacho ana miaka 10 15, wallahi billahi anatibiwa na anapona. Hata awe Ulaya tunamtumia dawa na anapona. Usikie na maradhi, kukaa na maradhi kwa dunia leo ni kijiji, ni ushamba, ni ulimbukeni na ni kufeli. Au kukaa na maradhi basi Mungu amekukadiria, umeshatibiwa, imeshindikana, na usikate tamaa na rehema ya Mungu. Pambana, tengeneza mwili wako na afya yako. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wajalie kila watakaotumia dozi ya dawa, inshallah Mungu wape afya. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.